الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لا تحصى نعمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أحبتي الكرام، بعدكم حميدي Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwamba ametuneemesha neema kubwa kubwa, Mola ambaye kwamba hata tukizihesabu neema zake hatuwezi kuzihesabu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'an akatuambia, wa in ta'uddu, na mukizihesabu, wa in ta'uddu ni'matallahi, na mkuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, haziwezi kuhesabika. Ni neema nyingi sana Mungu ametuumba. Na kumtakia rehma bana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba amekuja kutuondoshea giza na kutuweka katika nuru, mtume ambaye kwamba alitupangia maisha yetu, mtume ambaye kwamba ndio kiigizo chetu, ndio role model wetu. Hii pia ni neema kubwa kwetu sisi Waislamu. Ndio Saidina Umar radhiallahu anhu katika kushukuru kwake kwingi, moja alikuwa akishukuru neematul Islam, neema ya kuwa. Ikhwatal iman, tumekusanyikana katika sehemu tukufu, mwezi mtukufu, siku tukufu na wakati tukufu na swala ambayo kwamba ni tukufu. Na pia tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuchagua mimi na wewe kufika mapema ndani ya msikiti. Si kila mmoja ambaye kwamba hupata neema kama hizi, lakini tusisahauni pia tukija misikitini mapema kuna thawabu za kuja mapema na thawabu za kutia niyatul i'tiqaf. Nawaitu sunnatal i'tiqaf bimuddatil biqaa fi hadhihi almasjid. Pali popote, msikiti wowote ukiingia, tutieni nia ya i'tiqaf, fa innamal a'malu binniyat. Ikhwatal iman, tuko katika siku tukufu, mwezi mtukufu Rabiul Awwal, ambao kwamba amezaliwa khairul bariyah, mbora wa viumbe, ambaye huyu ndio kiigizo chetu, ambao jambo lolote tukilifanya huwa mimi na wewe twamrepresent Mtume alayhi salatu wassalam. Ukisema mimi ni Muislamu, basi ujue umesema mimi nimemfuata Muhammad, mimi ndivyo Mtume alikuwa akifanya hivi. Kwa hivyo tukiishi Katika misingi na malengo haya mawili tutaishi vile Uislamu na vile Mtume alayhi salatu wassalamu anavyotaka. Msingi wa kwanza, tunalolifanya lolote, ima twaonesha madhara yetu Mtume ndo alotufundisha. Kwa hivyo ima twamtukuza Mtume au ima twamtukana Mtume. Wazungu wakwambia actions speak louder than words. Matendo yetu ndo huzungumza, hutoa picha kubwa kuliko maneno yetu. Kwa hivyo namna tunavyoishi ndo twaonesha ambao kwamba sio Waislamu ndo Mtume aliishi namna hivi. Namna tunavyofanya twaonesha ambao kwamba si Waislamu ndo Mtume alivyofanya. Kwa hivyo ni khiari yetu. Balil insanu ala nafsihi ish basira, bali ya binadamu hujiona. Hivi kwa Taliban twajiona namna sisi tunavyoishi. Je, twamsifu Mtume? Twaonesha Mtume ndio alivyotusifia hivi, sifa zake ni hizi, au twamtukana? Kila mtu ajijua. Ni sisi wazazi, ni sisi waalimu, ni wanafunzi wetu, ni watoto wetu, wake zetu, mabanati wetu, wote hawa au sote mujtamaa, ima katika mambo mawili tunaolifanya ndio simbali ya Mtume alayhi salatu wassalam, au twamtukana. Kwa hivyo kila mtu ajijaji mwenyewe, kila mtu ajiangalie nafsi yake. Kama si mimi basi ni mtoto wangu, ninavyomfanyia yule kijana changu, je, ndo picha ya Mtume? Unavomnyoa, unavomvalisha, ndo tuonesha watu ndio Mtume atufundisha hivi Uislamu, au ima tuwafundisha wale Mtume hakutufundisha. Ikhwatal iman, mada tumeichagua kulingana na wakati tuliko nao sasa. Mada yenyewe insha Allah biidhnillahi taala ni moja katika neema kama tulivyotaja, kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia neema kubwa kubwa. Je, neema ngapi ambazo kwamba watu wengi ambao kwamba walikuwa nazo kisha wakanyimwa? Ibn Abbas radhiallahu anhu, Abdullah ibn Abbas asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema ni'matani, neema mbili, fiha, katika hizo neema mbili, maghbun, wamenyimwa, kathirun minan nasi, watu wengi sana wamenyimwa. Neema mbili, watu wengi wamenyimwa sana hizi neema. Neema gani ya Rasulullah? Akasema ya kwanza alfaragha, our free time zetu. Na la pili akasema as-siha, afya zetu. Ndio mmoja katika maulama akasema is'alil khams anil khamsi, uliza mambo matano kwa watu watano. Mambo matano tuulize watu watano. Siyataji yote, nitataja lile la msingi ambalo kwamba liko katika hadithi. Moja, ulama akasema is'alil marid, muulize mgonjwa anisiha, katika neema ya afia. Leo sisi twaitezea hii afia. Kama ni barobaro atatembea na bakora aoneshe leo afya yake natumia vipi. Kama ni wazee tutaonesha afya zetu tutatumia vipi. Kama ni wanafunzi tutaoneshea afya zetu twatumia vipi. Lakini kamuulize mgonjwa afia, raha ya afia ni ipi? Kwa sababu kila ukiishi na afia huwa hujui ile neema. Ndio taona Firaun alikuwa hashikwi na ugonjwa, waambiwa takriban siku 40, wengine akasema miezi, wengine kila riwaya ikaja. Tuchukue ya chini kabisa, siku 40. Siku 40 ni how many months? Ni 1 month na 10 days.
Mwezi mmoja siku 10 Firauni hashikwi na ugonjwa, haendi chooni. Kama wewe afanya diet, sijui alikuwa kila nini. Firauni ndio maana mwisho akasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mungu wa waungu. Kwa sababu ya nini? Neema ilimzidi. Ndio tukaona sisi Mwenyezi Mungu tuonda kwa maradhi. Hii si neema ambayo kwamba ilikuwa nizungumzie. Neema yangu ya leo ambayo tutakao tuzungumzie kuhusu mujtamaa wetu. Leo skuli zimefungwa, alfaragha, free time, free time zetu sisi wanafunzi, wazee tuwapangia nini watoto? Tutakwenda kuulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kullukum ra'in, kullukum, hakutengwa mtu, kullukum, nyote, ra'in ni wachunga. Ikiwa ni imamu ni mchunga ndani ya msikiti wake, ikiwa ni baba ni mchunga ndani ya nyumba yake, utakwenda kuulizwa. Ikiwa ni mfanyibiashara utakwenda kuulizwa, wewe umpewa amana ni mchunga wa ile biashara. Tutakwenda kuulizwa umefanya vipi katika biashara ya watu, ni mchunga wewe. Kwa hivyo kullukum, sote tutakwenda kuulizwa. Je, hawa watoto skuli zimefungwa 2 months, wako faragha. Naam, wako faragha watoto. Je, neema hii tumeitumia vipi kama mimi na wewe mwalimu? Kama mimi na wewe mzazi tumeitumia vipi kwa watoto wetu? Kama mimi na wewe mzazi tumeitumia vipi ndani ya nyumba yetu hawa watoto kuwaeka? Ilipotoka sheria hizi skuli tulifurahi sana. Miezi miwili watoto watapata kuwa free, kwa sababu dua zilikubaliwa. Tangu zamani tukisoma walikuwa mashehe zetu wakiomba Mungu, watoto wakipelekwa siku ya Jumamosi, Jumamosi asubuhi, wakaomba Mungu basi hizi holiday pia zipunguzwe. Wengine Mwenyezi Mungu awarahamu. Lakini nakumbuka mmoja ni shekhe langu almarhum Maalim Taha, madrasa yake ni Masjid Mbaruku, alikuwa akiomba, alhamdulillah wameondoka, tumpewa miezi miwili. Haya miezi miwili watoto siku zote twasema wako occupied, mtoto hatuna time naye, sote twajijua. Ikiwa twaingia ndani ya nyumba usiku, mtoto amechoka shalala, hauna time na yeye. Ikiwa utakuwa naye time na yeye mtoto ni katika kula haraka haraka, fanya haraka uondoke, uende ukalale mapema. Angalia, hatuna wakati hata na watoto wetu. Mwenyezi Mungu ametujaalia na kutuwezesha kupata miezi miwili faragha na watoto wetu. Hizi faragha twazitumia vipi, ikhwatal iman? Sisi twawajenga watoto wetu kwa misingi mibaya. Watoto wetu hatuwajengi kwa sababu ya maisha. Poleni kusema namna hivi, lakini ni kweli. Maisha si skuli tu. Maisha ni kumpanga mtoto hali yake, maisha yake yote, mpaka kuoa, mpaka kuolewa, mpaka akizaa. Vile vyomfundisha ndo kumfanyisha maisha yake. Lakini huwa sisi waalimu, sisi wazazi twawajenga watoto kwa maslahi kadhaa. Ni yapi hayo? Kama tunavyojua siku za skuli mtoto yuamshwa mapema kwa ajili ya nini? Usichelewe, utakimbiliwa na gari. Kisha nini? Fanya bidii uswali. Tujeni siku za holiday, mtoto yuamshwa kuswali? Naam, yuamshwa.
Saa ngapi? Yuamshwa saa 12, jua lishatoka kwa pambazuka mapema, haamshwi kama time ya skuli. Kwa hivyo yale maisha tunaomjenga mtoto, ikhwatal iman, twamjenga kwa ajili ya maisha yake au kwa lengo fulani? Kwa lengo fulani. Kwa sababu lengo ni skuli, ndio amke mapema. Si lengo ni maisha yule mtoto awe namna ile mpaka akimaliza 8, mpaka form 4, mpaka akioa, mpaka akipata kazi, aishi kuamka mapema. Hasha wakala. Tushaona tunavyoharibu watoto. Makosa yetu yako wapi? Huwa hatumjengi mtoto kumuonesha maisha, si tu kwa sababu ya skuli. Maisha ni kila siku, your daily routine. Routine yako inakuwa vipi? Wafaa uwe vipi? Lakini mtoto twamwamsha siku ya skuli, subhanallah, watu waswali, yeye angoja gari. Hatukuambia siku za holiday umwamshe watu waswali, watu ngoja gari. Umwamshe uende naye msikitini ukaketi. Lakini ikiwa mzazi mwenyewe kuamka mbala, ni kazi kwenda msikitini mapema, huenda kwa kimiwa swala. Lakini mtoto tukimwamsha ile ile time, ataona mimi najengwa maisha si ya skuli peke yake, najengwa maisha yangu ya milele, nitakavyokuwa, nitakavyoishi baada ya skuli na kuanza kazi. Ndole mtoto kila akiwa ajua lengo lake ni lipi. Faragha ya watoto tumewekea mpaka siku za holiday, wamwambia mtoto pumzika, ataswali baadaye, ana kazi gani? Kama madrasa ni saa 2, mwate alale mpaka saa 2 kasrobo au saa 1:30. Na kama yuamshwa mapema kwenda madrasa, lakini swala si wengi wetu ni kuamsha watoto mapema. Twamjenga nini yule mtoto? Kwanza tushamjenga mtoto kuwa madrasa si muhimu kama skuli. Ndio makosa yetu sisi wazazi, twawajenga watoto kwa njia ambayo kwamba tutakuja kujuta siku ya Kiyama, na tutakwenda kuulizwa wafaraghika, hii free time yao asubuhi, siku za siku mtoto hana wakati wa kusoma Qur'ani. Leo mtoto asubuhi akiamka hana skuli, hawezi kusoma Qur'ani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tutakwenda kuulizwa ikhwatal iman. Tukitoka asubuhi twende sasa wakati wa madrasa. Siku za skuli twaambiwa hatuna wakati. Siku za skuli twaambiwa mtoto hana time ya kuja madrasa. Tushamjenga mtoto kuwa madrasa ni second option, kwa sababu mpaka siku za skuli atoka kuchelewa, hakuna time. Ashajengeka katika fikra hakuna time ya madrasa siku za skuli. Kwa hivyo hata skuli akitoka mapema haendi madrasa. Kwa sababu ya nini? Siku za skuli. Leo tuko free, faragha, watoto hawapelekwi madrasa, na wenye kupeleka madrasa baadhi, sisemi wote, manake nimesikia baadhi ya wazazi husema haswa watia kero mpelekeni madrasa. Ushamjenga mtoto nini? Mwenye kero apelekwa wapi? Madrasa. Wewe husikii, utakwenda madrasa na mtoto asoma integrated. Sipingi integrated, lakini nimeiona faida integrated ilivyoletwa Kuba school na nikai challenge. Challenge moja integrated ni haya tunayoyaona. 2 months mtoto hana madrasa. Ikhwatal iman, kumwomba Mwenyezi Mungu, kumsoma Mungu na dini yako ina wakati? Naam, ina wakati. Wakati wa madrasa, wakati wa siku ya Jumamosi, wakati. What I mean ni kuwa kumsoma Mungu, huwa skuli zikifungwa na dini yako, huwa dini pia ishafungwa. Tushaona. Sipingi integrated tu, mashallah inao faida zake, lakini hasara pia ni kubwa. Namna hii watoto miezi miwili ndio kimwambia mtoto nenda madrasa, kwambia nasoma madrasa ya skuli integrated, ashafungiwa skuli, utamfanyia nini? Lakini tukiweka kuwa mtoto aenda skuli ana madrasa, na Jumamosi akija nyumbani pia, na Jumapili tumwekea madrasa ya mtaani. Mtoto hata skuli zikifungwa, tunao option nyingine ya watoto kwenda madrasa. Hakuna ni second option.
Bali ni option ambayo kwamba ni the first option, aenda skuli na madrasa. Skuli waenda pamoja na madrasa na huku. Lakini leo faragha zetu za vijana zetu, watoto leo wazurura, hatujawashughulisha watoto. La kusikitisha zaidi, watoto wa class 8 wapewa fursa 2 months, wengine wapewa fursa mwaka mzima kabla ya KCPE, madam kwa class 8 asije madrasa. Tena la kusikitisha ni sisi walimu wa madrasa wamwambia mtoto na mzazi hatoweza kuconcentrate mambo mawili. Ikhwatal iman, haizi kuconcentrate mambo mawili. Mbona skuli si mtoto mwambie madrasa concentrate? Tumeelewana? Lakini mtoto amwambia huwezi kuconcentrate mambo mawili, shika skuli tu. Wamwambia la madrasa halina maana, ni hili halina ubora. La kwanza ni skuli, na ni sote walimu, mudiri. Kisha la kusikitika zaidi, watoto wakishamaliza class 8, wazazi, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wazazi, hii free time ya kuwaperegesha tena watoto madrasa, mtoto ashakuwa nyuma ya syllabus ya masomo, mtoto akwambia nimechoka mwaka mzima 3 terms nasoma mimi, sasa hii nitaka kupumzika, ndo free time yangu, nitakwenda nikiingia form 1. Ikhwatal iman, sote ni wazazi, sote ni walimu. Haya mambo nazungumza ni waqi yako. Tuangalie family zetu, kama si family yangu au family ya sote tulioko hapa, ni wale around us iko vipi, tutaona haya mambo. Na kwenye mitingi bali ndo tutayaunga mkono zaidi. Ukinyamaza we pia umo. Idha jaa ajalu, ikija adhabu ya ummu ya zoa. Ikhwatal iman, watoto mpaka wazazi waja husema sasa ni free time, mwalimu nataka kusafiri na mtoto wiki moja. Jamani, hii free time yao wamfungiwa miezi miwili watoto, tukimsafirisha wiki moja, class 8 ankwenda miezi yote hayo, mbona kumsafirisha katikati? Adhabu si kumfukuza mtoto, tukimfukuza mtoto twampoteza. Lakini tuwaelezeni wazee na mujitama, tutakwenda kuuliza wafaraghika, free time yetu tulipanga vipi na vijana zetu, watoto wetu tumewapangia nini free time? Free time yao ndo kusafiri. Novemba, Disemba mtoto asafiri, madrasa hakuna. Jamani, tutakwenda kuulizwa siku za skuli wenyewe Jumamosi twazikatakata. Ikhwatal iman, twaenda wapi? Leo tuna 2 months tena, mzazi ana raha ya kukwambia nishaamua namsafirisha. Ihtirami iko wapi? Skuli ushakwenda kumwambia mwalimu naenda kumsafirisha? Hakuna. Kwa sababu ya nini? Twawaonesha watoto skuli ni bora. Ndio tutaona watoto wetu mpaka Saturday na Sundays wasomeshwa skuli, tuition, mwalimu yualetwa. Kwa sababu ya nini? Yuko class 8, madrasa aletwa mwalimu? Haletewi. Kwa sababu ya nini? Aconcentrate na skuli. Ndio pale tukiona mujtamaa wadunga watu visu, tulalamikie wale wazee, si wale watoto. Ingekuwa mujtamaa unshikana. Mbona zamani tulipokuwa sisi tuko madrasa hatukusikia generation zetu tukipiga tu visu? Kwa sababu ya nini? Mtoto utaona baada al-maghrib yuatiwa madrasa, darasani kuna madurus baina al-maghrib wal-ishai. Wengine hawapeleki, waketi na watoto wao ndani ya majumba wawasomesha. Twasoma Qur'ani, hakuna kutoka magharibi uende ndani ya nyumba twasoma au ende msikitini. Ishai ukitoka uje nyumbani. Vipi wakati wa skuli? Twawapatia watoto time ya kulala, time ya kuingia nyumbani. Baada al-maghrib ukimaliza uregee. Wakati wa free time yao sahihi, siku za holiday twawachia huru. Twaonesha nini watoto? Twawajenga vipi hawa vijana zetu? Ikhwatal iman, balil insanu ala nafsihi basira. Tuwapangieni watoto namna wanavyoamka siku za skuli, waamke vile vile, wajua hii ni rutini yetu.
Tusiwasafirisheni watoto kwa sababu ni holiday. Waambie twaendelea, masomo yaendelea, masomo si ya skuli, ya madrasa pia ni masomo. Tuwapangieni watoto durus baina al-maghrib wal-isha, wallahu yafalu ma yasha. Mwenyezi Mungu hufanya, hubadilisha mambo baina al-maghrib wal-isha. Ndio kaona madarasa mingi huwekwa baina al-maghrib wal-isha. Hatujui hikma gani. Leo hatuna time, watoto leo time wanazo za free time zao namna hii. Mtoto hujui enda na nani, atembea na nani. Siku za skuli watoto tuwapangia barnamiji ya kulala, lazima time fulani ulale, ukichelewa saa 3 kamili ushalala. Lakini siku za madrasa angalia TV kidogo, haina neno. Hizi siku za holiday, sizungumzi siku za skuli pamoja na madrasa, zungumza siku za holiday za madrasa, ambao kwamba ni siku za madrasa, watoto ndio waambiwa angalie TV. Watoto ambao madrasa haina neno, ustadhi hana neno. Ndio pale mtoto akiadhibiwa una hasira kubwa. Ndio mashehe wetu akasema saa hii ni zama ya watoto ndio mapresident. Akisema jambo nifungulie mlango, utamfungulia kwa sababu ya nini? Vice president ni mama. Akishakwambia pale, bwanangu kamfungulie mlango, utakwenda? Mbona uketi na kauli yako nitampiga? Aje kukushika utasema nini? Ah, basi mwate. Kwa sababu ya nini? Tunkuwa sisi wanaume wazazi wa kiume ni maraia. Zamani wazazi wa kiume walikuwa wao ndio mapresident, mama vice president, watoto ni maraia. Siku hizi tumbadilika mujtamaa watoto, sababu tushawazoesha. Akimwambia mama kitu hawezi kuja kuambia wewe mzazi wa kiume direct. Kwa sababu ya nini? Hujamjenga mahaba wewe na ule mtoto. Hatujawajenga watupende. Wao wamejengwa physically na mentally kuwa baba yuadhibu tu, ndio waogopa. Hatuketi na wao tukawaambia utalala mapema kama siku za skuli. Yule mtoto ajua sisi twaishi kwa ajili ya maisha yangu ya mbeleni, si kwa ajili ya skuli. Tukimalizia, Imam Shafi'i alinukuliwa katika maneno yake akisema, idha lam tashghal nafsaka, ikiwa hutojishughulisha nafsi yako bilhaqi, kwa mambo ya kheri, shaghaltuka bilbatil, basi ujue utashughulishwa katika wakati wako kwa mambo ya shari. Twayaona tuyaoni? Imam Shafi ni imamu wa enzi gani? Alizungumza wakati wa enzi zake huko akisema, idha lam tashghal, usipojishughulisha. Watoto wetu hatuwashughulishi kwa mambo ya kheri, wajishughulisha na nini? Mambo ya shari. Ndio tunaona mtoto uko radhi aketi nyumbani angalie movie, hujui movie gani atizama. Kwani utaketi na yeye wakati wote pale? Uketi na yeye. Twapatia simu, wajishughulisha na simu, waangalia mambo gani pale? Bilbatil. Ndio utaona watoto wetu washika vipanga. Kwa sababu ya nini? Hawajapata kushughulisha. Leo watoto wako free masaa mangapi, miezi mingapi, watashughulishwa na nani? Ikiwa wewe mzazi, mimi mwalimu, hatuwapangii taratibu hawa watoto wajishughulishe. Ndio pale akipata mwenzake afanya mabaya, atafanya nini? Mabaya. Kwa sababu ya nini? Mzazi hana time na mimi kunishughulisha. Tuangalie Misri, watoto siku za holiday huenda na wazazi wao makazini, lakini wale kazi ni zao, sisi tuajiriwa. He wallah, hatuwezi kuwapangia watoto ndani ya nyumba kazi na wazazi wao wa kike, mamama zetu kutumwa, si tume mfanyikazi, atume mfanyikazi pamoja na nani? Kijana aone zile hali, kwani sote tumeandikwa kazi. Wangapi wenye kazi zao? Tuwapeleka watoto pale, asiketi kiti chako cha manager, asiketi kiti chako kuwa wewe uko bosi kule ndani, mweke katika counter kama Wahindi. Waangalie wabaniani Wahindi, wachukua watoto wao wawaeka pale front desk pale, wasafu kama wengine. Kama hakuna budi tutawaona wawashughulisha basi katika pesa wao ndo wazishike, lakini wapatia shughuli hawapi? Wawapa. Sisi tuwatia watoto wetu namna hiyo, ndo tutapoteza mujtamaa. Ikhwata liman, tusione twawatesa watoto kuamsha asubuhi kuswali, lakini tujue wale watoto tukiwaonea vibaya namna ile, Tuna hatari kama Ibn Qayyim rahimahullahu alivyosema, asema mashaqqatu taa, mashaka, taabu ya kufanya ibada. Tusikizeni kwa makini, mashaka, taabu ya kufanya ibada. Kama zama zetu sasa, mtoto atakwambia ninachoka mimi, siku zote mimi naenda wapi? Skuli, namaliza KCPE. Ukimwonea mashaka kwa kweli huyu hii anchoka. Tujiangalie, au mtoto twamfundisha nini? Mtoto akwambia sina skuli nitamka baadaye, au mzazi wa kike sipondi wazazi wa kike, wengine sisi wa kiume huwa twafanya nini mbele ya watoto wetu? Tuambia mama mwate alale, hakuna skuli. Twaona ile tabu ya kumsha asubuhi. Atuambia Ibn Qayyim, mashaqqatu atwaa, mashaka, tabu. Tabu za nini? Za kufanya ibada. Tadhhabu, tuwajengeni akili ndani ya akili zao vijana zetu, kuwa tabu hizi tadhhabu, zitakwenda. Nitachoka kuamka alfajiri, nachoka mimi kuamka, nachoka kwenda madrasa, kila siku naenda skuli na madrasa. Faida yake ni nini? Zitaondoka hizi shida. Ukishazoea utasikia tena shida? Hatusikii na shida. Sababu ya nini? Tushazoea. Watadhhabu, zitaondoka. Wayabqa thawabuha, na thawabu zake zitabakia. Ewe mwanangu, husafiri kwa sababu siku zote ukwenda kweta, kama unchoka utakwenda madrasa. Kwa sababu ya nini? Choka madrasa kwa sababu tabu ya madrasa kujua Mwenyezi Mungu itaondoka, lakini thawabu za kwenda madrasa ziko haziko? Ziko, zaendelea. Thawabu za kusoma Qur'ani ziko haziko? Baada alfajri ziko, zaendelea. Tabu itaondoka, utazoea. Lakini tuangalie upande mwingine, waladhatul maasi, na utamu wa kufanya maasiya. Maasiya ni kama gani? Mwate mwanangu alale, mtoto asikia utamu wa kulala, hatozoea utamu. Asiende madrasa, tumsafirishe, asikia raha ya kusafiri, aenjoy, ni raha ile ladha. Je, kusafiri ni maasiya? Maasiya yaingia tuache dini kwa ajili ya starehe, ndo maasiya yaingia hapo. Si kwa maasiya ni kusafiri, hasha wakalla. Mkaja kuniona na safiri na family ukaniambia ustadhi, mbona safiri? Hasha wakalla, mbona funga madrasa? Kulika kitu kina kipindi chake. Kwa hivyo waladhatul maasi, na ladha test ya maasiya. Tusiende madrasa, ataingia form 1, ladha ya maasiya yaendelea. Ndio utamwona mtoto akifika form 1 akwambia nini? Nishakuwa mkubwa. Kwa sababu ya nini? Tulimwondesha ladha ya maasiya. Tukaambiwa na Ibn Qayyim, tadhhabu, maasiya pia yale, kule kusafiri, kule kwenda kumstaresha mtoto na madrasa iko itaondoka, sitakwisha holiday. Lakini angalieni itakalobaki nini? Wayabqa iqabaha, adhabu yake itabaki siku ya kiyama. Mimi na wewe mzazi tutakuja kuulizwa, wa faraghika, free time yako na mtoto wako ulimpeleka wapi? Madrasa. Ikhwatal iman, ya kuzungumzwa ni mengi, lakini hapa tulipofika tushikeni. Kaifa nushaghil auladana, vipi tutawashughulisha watoto wetu? Tuwapelekeni madrasa, tusitoe fursa za kusafiri ovyo ovyo, tuwaekee darsa katika misikiti au ndani ya nyumba, tuwashughulisheni watoto wetu. Namaliza na msemo mmoja, sababu sisi twapenda sana wazungu. Kila nikisimama hapo upenda kusema hili jambo, na sikuwa na waponda wazungu, mwenyewe nasoma mpaka leo niko na nasomesha upande wa skuli, lakini twawapenda kiasi kikubwa sana, tunapenda sana kwa mifano ya kizungu. Wazungu wakwambia an idle mind is the house of a devil. Mind, akili ya mtu ambaye hana shughuli ndio nyumba ya nani? Ya shetani. Sasa tuangalie mtoto tukimwatia wazi hivi tutakuwa vipi? Shetani atamghuri. Barakallahu lana wa lakum. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa qalban khashi'an. Rabbi zidna ilman warzuqna fahma. Wa sallallahu ala habibika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.